Gilly Bonny Online TV.
Umati wote hapa umekuja kuisupport timu yao ya Dar es Salaam Young Africans, timu la nchi, timu la Afrika. Kwa kuwa najiamini nimempiga mtani wangu nje ndani, na kama nimempiga mtani wangu nje ndani, yeye mwenyewe unavyoona hapa mtani wangu ana pressure, kijasho chembamba kinamtoka. Yote kwa yote kwamba anajua kabisa leo hatoki, na kama leo hatoki basi sio shida goli 3 kumfunga. Mimi kama Yanga najiamini na nina uwezo tosha, na ukiangalia performance yangu ni vizuri sana, iko vizuri sana. Ukiangalia umati wote umekuja kushangilia Yanga. Kama mashabiki wa Simba wanahesabika moja moja, yaani kwa kuwa hawajiamini, na kama hawajiamini kwamba leo lazima nimfunge.
Bwana, umemsikia mtani wako? Mimi nimemsikia mtani wangu amejitamba vya kutosha, lakini hapo alipo anapozungumzia mpaka dakika hii ikiwa ni saa 6 inaenda kasoro, tiketi hana. Ila mimi nataka nimhakikishe kwamba toka asubuhi nimekuja hapa katika uwanja Benjamin Mkapa kuja kukata tiketi mapema, na ikiwa tiketi yangu ninayo, wewe ya kwako ipo wapi?
Labda nimuulize kitu kimoja, tiketi yake ya shilingi ngapi? Naomba aonyeshe, afunue tiketi yake ya shilingi ngapi? Unajua mashabiki wa Simba maskini hawana pesa.
Si matajiri, sisi matajiri.
Yaani hawa washaanza kukaa mzunguko.
Sisi ni matajiri.
Mimi nakaa VIP. Sasa uweze kunitofautisha sisi watu wa Yanga, cha kwanza tuna hadhi ya kwanza.
Wanasema Yanga nyewe watu wa bure.
Hayo maneno ya bure wanazungumza wao. Kwa sababu gani? Yaani wao hawaishi sababu. Kama hivyo unasingizia, unaona hali ya hewa ina mvua mvua, wanasema oh, hali ya hewa ikiwa hivi watatufunga. Mbona muulize mechi zilizopita nilipiga nje ndani, mechi ya kwanza nilimpiga goli 5.
Umempiga nani? Umempiga nani?
Nilifunga goli 5.
Wewe mimi hujanifunga.
Nimefunga goli 5.
Wewe mimi hujanifunga. Ila nataka nikuhakikishie kwamba leo mashabiki wote wa Simba, nipo na huyu shabiki la Yanga lililokuwa na minywele utafikiri kama ndege wa pori.
Muangalie.
Leo nataka huyu nimwambie kwamba mimi mtoto wa mjini, mimi mtoto wa dabi, mtoto wa Kariakoo, leo namfunga goli 3. Yaani zile za Al Ahli Tripoli alizokula 3, leo mimi nakupiga.
Sasa mimi labda nizungumze kitu kimoja.
Zungumza.
Ndugu waandishi pamoja na mashabiki wote mliokuwepo hapa, naahidi leo hii akishinda huyu ndugu yangu Utopolo, sawa? Akishinda mimi naahidi atakula kwangu mwezi mzima, yeye na familia yake.
Sasa wewe unazungumzia mwezi mzima. Yaani wewe maisha yako yote mpaka unakufa kabrini na familia yako. Kila kitu unachokihitaji katika klabu ya Simba tunakutekelezea kama wachezaji wa Simba unavyoona wanavyonenepa, kwa sababu katika klabu bora barani Afrika ni Simba pekee inaowalea wachezaji mpaka wanaipenda klabu maishani abadan, wanaenda kwao wanarudi. Mfano Chama anapenda mpaka leo hii, anaenda Chama ametoka hapa klabu ya Simba amenenepa, ameenda Dar Young African Jangwani mpaka dakika hii Chama hata mifupa yake imekuwa ule uroto, hamna chochote.
Okay. Sawa.
Chama amekonda, rudi nyumbani.
Sawa. Sawa, naomba niulize kitu kimoja ndugu waandishi. Nyie wote mmekuwa mashahidi. Chama kama alikuwa ananenepa, kwa nini mlimwacha Simba? Hiyo moja, nakuja pili. Chama wewe unazungumzia, Chama si tumempokea kutoka Simba kuja Yanga. Chama fitness haikuwa sawa, cha kwanza. Cha pili, Chama unamzungumzia, Chama alikuwa na injury kibao, lakini sisi kama Yanga tumemtengeneza kisaikolojia cha kwanza, na cha pili tumempa lishe bora, na cha tatu tumempa mazoezi physical fitness pamoja na kiakili pia tumemtengeneza. Huyo anamzungumzia Chama. Tunakuja kwa mchezaji wao mwingine wa pili ambao wanamuita Nungunungu, Jonas Mkude. Ukiangalia performance ya Jonas Mkude sasa hivi uko vizuri.
Muona wote hao, wote wachezaji wa Simba, wote wachezaji wa Simba, wote wachezaji wa Simba, ongea
Yeye anazungumzia, naomba sikiza kimoja mtani. Yeye anazungumzia kwamba oh, sijui timu yao inalea.
vya bure. Sisi bwana, hata uweke kiingilio cha milioni 2, usafiri wa ndege tuna, yani mshabiki mmoja wa Yanga ana uwezo wa kuikodisha ndege ya Mama Samia na ikaenda nje na ikarudi kuwapeleka mashabiki. Nyinyi uwezo hakuna, ila leo tunataka tuaminishe kwamba tumesimama imara, tumekuwa vizuri katika ubora wetu wa Simba ikiwa ipo katika nafasi yake nzuri. Kiukweli ndugu yangu, leo tutawakafini vizuri na tutawazika vizuri na hatimaye saa 2 tunamaliza shughuli yote, yani kila kitu, matanga yote tunamaliza. Tukutane dakika 90.
Labda nizungumzie, nimalizie kitu kimoja. Siku zote ukishakuwa shabiki wa mpira lazima uongee maneno makuu matatu. Cha kwanza, uwe na akili timamu. Cha pili, ujue kusoma na kuandika, na cha tatu, uwe Mtanzania halisi. Nikizungumza hivyo kwa maana sisi mashabiki wa Yanga, naomba
Make your day right. Gilly Bonny.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.